Stori ya Babu Tale kutunukiwa heshima ya udaktari imeibua mjadala mkubwa sana wiki hii. Mjadala ambao umeanzishwa na bunge. Of course kuna mmoja ya mbunge ambaye alihoji inakuwaje pengine haya masuala ya kutunukiana ama kupeana udaktari na mtu pengine hajasoma ama hana elimu hiyo ya kustahili kupewa hiyo heshima. Of course kuna wengine ambao wamekuwa wanapewa bila kusoma kutokana na mambo fulani ambayo wameyafanya kwenye jamii. Sasa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza haya kuhusiana na haya masuala ya watu kutunukiwa haya mambo ya udaktari.
Hebu rudia tena.
Nimesema kwanza kabisa naitwa Dr. Hamisi Shabani Taletale.
Nafikiri kama taifa lazima tufike mahali tujue nini tunataka. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri umesema nyinyi hamfuatilii yeyote anakopata, lakini kama taifa athari zake tunaweza tusizione sasa, tutaziona baadaye. Kwa sababu hizi heshima zinazotolewa, wala sitaki kurejea kwenye huo mjadala, ulishaelezwa kwa kirefu sana na Mheshimiwa Kabudi, na ndio hasa lengo la kutolewa zile degree za heshima. Anapopewa udaktari wa heshima, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamefanya utafiti kuhusu kazi alizozifanya sio tu alipokuwa rais. Wamefanya utafiti wa kazi alizozifanya sio tu alipokuwa rais, tangu aanze kufanya kazi. Wamezitazama hizo kwa pamoja, wakazikusanya, wakazipima kwa vigezo walivyoweka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwamba katika vigezo hivi Mheshimiwa Rais tunaweza tukamtunuku degree ya falsafa hiyo ambayo amepewa. Sasa tutafika mahali ambapo wale wanaopewa kwa heshima wanayostahili hawana tofauti na hawa wanaolipa pesa ili wapewe hizo degree. Sisi kama taifa lazima tufahamu utaratibu upi tunataka kwenda nao, kwa sababu tusipofanya hivyo tunajipoteza wenyewe. Tunajipoteza wenyewe, hakuna mtu anayetupoteza. Na sisi kama viongozi lazima tuoneshe mfano. Mtoto wako umempeleka shule ili asome, atie bidii. Leo wewe kama mzazi unalipa pesa ili upewe degree ya heshima. Unampa mfano gani yule kijana aliyeko shule unayemkazania kusoma? Kwamba na wewe tafuta pesa, ukishatafuta pesa kalipe, na wewe utapewa degree ya heshima. Umemtuma mtoto shule kufanya nini?
So huyo ni Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akihoji hapo na kuweka mawazo yake kwamba kuna namna pengine kama taifa inapaswa tuangalie, na sio tu kila mtu kujiita daktari kisa mwingine akatunukiwa na nani, wengine wananunua wanalipa, na mwisho wa siku inapoteza maana sasa wa kile ambacho kimekuwa kinakusudiwa, au sio? Sasa hii imekuwa kubwa sana kwa sababu Babu Tale yeye ndiye ambaye alitaka aitwe hivyo bungeni mbele ya wabunge wengine, akasema kwamba anataka atambulike kama Dr. Hamisi Taletale, na ndio hiyo ikaibua mjadala mkubwa sana, na sio yeye tu, kuna wengine wengi sana ambao wamepewa udaktari huu kama mbunge Mheshimiwa Msukuma pia, na ni miongoni mwa watu ambao wametunukiwa huo ama hiyo heshima ya udaktari. Sasa Steve Nyerere kupitia peji yake ya Instagram, yeye alichokifanya amemshauri Babu Tale. Ameweka tu picha yake akiwa na hivyo vyeti vya udaktari na kuandika Babu Tale na kushauri, rudisha hiyo mikaratasi ya dokta, unatuletea taabu tu. Watu badala ya kujadili mambo ya msingi na yenye tija kwa taifa, tunajadili kwa nini Dr. Taletale. It's not fair, warudishie haraka now. Do you think? Sijui amepiga broken gani hapa. Do you think imeingiaje? Anyway, Steve Nyerere huyo ni comedian. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sometimes inabidi tu muelewe akiviandika. So ndio hivyo, baadhi ya watu kikweli wamekuwa wanaponda ama kucriticize Huu udaktari ambao Babu Tale amepewa. Na yeye mwenyewe pia nimeona jana amefafanua, amefanya interview na Ayo, akasema kwamba yeye amepewa udaktari kwa eneo lake la muziki, kwa mambo ambayo ameyafanya, ndo hayo waliompa wameona anastahili kupewa huo udaktari. Na kwa mujibu wa maelezo yake ambayo ameyazungumza kwenye hiyo interview, anasema kwamba amefanya mengi kwenye muziki na ndio maana anaona anastahili kupewa huo udaktari. Of course kumekuwa kuna maswali mengi sana. Asilimia kubwa ya comments kwenye hiyo post yake, yeye mwenyewe pia amekuwa akishare hiyo interview pia, lakini na baadhi ya post ya Babu Tale, wengi wamekuwa wana criticize ama wanamponda kuona kwamba hakustahili na pengine ni fedha imetumika kununua ama kujipa hiyo heshima, au sio? Nimeona pia mtangazaji wa Clouds Sam Sasali naye ameongea hapa, alishawahi kufuatwa na watu ambao walikuwa wanataka kumtunuku daktari, wakasema watafutie pesa 1,500,000 mpaka 700,000 hapo, lakini pia kuna dola 250 ya kulipia joho ile siku inayokabidhiwa na yeye akaona haina maana, kwa nini pengine nianze kununua vitu kama hivyo ama kununua heshima hiyo.
Yaani KP ni hivi, unajua kuna jambo lolote huwa likitokea.
Nimekuwa nongwa.
Ngoja ngoja KP, jambo lolote kwenye jamii likitokea, hata kashfa, hata ukipata sifa mbaya kwenye jamii, yaani kuna kitu mtu akipita hapo kwenye corridor za Clouds hapo, anasema Sam kafanya kitu fulani, labda hata kibaya. Yaani kuna inawezekana katika watu 10, 8 chap.
Nilikuja na Joho nikiwa natolea ufafanuzi kwamba Joho, gharama za Joho ili kutunukiwa na dola 250
Kwenye PhD.
ya heshima.
Ya heshima.
Ah.
Na vyuo pia vinatofautiana kwa sababu dola 550 zinaanzia.
Kupata yenyewe hiyo PhD.
Kuna vyombo vinatoa dola 550, kuna vyombo vinatoa kuanzia dola 1000. Kwa hiyo
Yaani hiyo ndo michongo yenyewe au si au huo ni utaratibu au ni
ili utunukiwe, yani mfano unataka kutunukiwa, kwa hiyo kuna ili kununua ile udaktari,
Sasa mtende polepole. Kwa hiyo mimi ninaweza nikataka, maana hela yangu.
wanakupigia, wanapiga simu,
Unanipigia mimi, wewe umenitoa wapi mimi mpaka unajue mimi nina hela ya kukupa wewe? Kwa mimi ninakutafuta ama wewe kama wewe unanipigia, maana wewe umeniona mimi nafaa kupewa.
ngoja simu nitoe approach
Subiri kwanza. Wewe unaona mimi nafaa kutunukiwa hiyo heshima, si ndio? Ya udaktari labda tuseme, sawa? Sasa kama wewe unaona mimi nafaa, kwa nini unanipa tena gharama?
akawa sanga kufafanulia walivyo mimi alivyo ni approach.
Eh. Au pia walikuwa approach?
Wewe walisha ku approach wanasemaje?
Yes, yes,
Ilikuwa ni ya hapa au ni ya nje?
hapa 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 hapa
Ni nje bwana hapo na approach.
Ni cha nje.
tunaongea mambo ya huko.
Wanatumia email.
No, wana ma agent
Walikupigia.
Aha.
wao.
Kwa kuna mtu ambaye alikuwa anajua Sam anataka udokta, akawapa namba ya simu.
Dr.
Hapana,
Samsasali kashaanza kujiita tangu kwanza.
Ulianza kujiita Dr. Sam Sasali.
natoa reference ilipokuja. Wanasema hivi Samu nani katika Clouds pale anapambania sana mambo ya wanawake. Unaelewa hapo? Wala hawakujui. Mimi nasema bwana Feti. Ah, una namba ya Feti? Ndio. Na hapa namba ya Feti. Afu wao ndo wanakupigia sasa. Feti, tumesikia unafanya sana mchango mkubwa kwenye mambo haya na haki harakati nini na nini na nini visodo sijui na nini. Nasema ni kweli. Sasa bwana sisi kiukweli tukufahamu vizuri sana. Kwa hiyo kuna tunataka kutunukia udaktari, lakini kuna facilitation fee kwa ajili ya ile jambo kutokea. Ambapo moja, kuna vitu vitatu utakavyovifanya. Moja, kuna kulipia Joho ambayo dola 200 kama na 50.
Nalo la kakaangu.
Alafu
Lazima ulipie. Ambapo ile ulinunui, una kodi utavaa tu siku hiyo.
hiyo kawaida.
Alafu utarudisha.
Hata vyuoni vya Tanzania ni hivyo hivyo tu.
Utarudisha. Kwa hiyo ni kama 500,000 na kitu 600,000.
Alafu Joho lenyewe na ile heshima yenyewe ile dola 550, kuna baadhi ya vyuo dola 550.
Kwa hiyo kama 1,200,000 fulani au 1,100,000, 1,100,000, 200,000.
Yes. Alafu tatu, kwa kuwa hawajui wewe kazi zako nyingi zingine unazofanya ni zipi, kwa hiyo wanakuomba uandike,
Kiweka pale 1,800,000.
Wape.
uwape kazi zako. Pengine mimi naweza darasa la 5 nini.
Akulia mkutano.
Mimi aliponiambia at least page 4, nikamwambia hapo umeongea tu page 8 zishaja. Unaelewa? Kwa hiyo yani nina utitiri mkubwa sana wa hizo kazi.
Una content.
So huyo ni Sam Sasali akitoa ushuhuda hapo kwamba na yeye pia alishawahi kutafutwa na baadhi ya watu ama taasisi ambayo ilitaka kumtunukia udaktari, lakini ndo hivyo, hawa watu ni kama wamefanya hii ni biashara kwa maelezo yake kwamba watakuhoji baadhi ya vitu na nini, unaona, na mwisho wa siku unataka ulipie ili uweze kupata hiyo heshima. So yote haya amekuja baada ya Babu Tale kutaka aitwe ama atambulike kama Dr. Tale Tale bungeni, na hii ikazua mjadala mkubwa na kuwajumuisha wengine wengi sana ambao wamepewa udaktari kwa namna hii. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.